Jicho lako la kulia muone nyuma mwiko, yule ni adui yetu namba 2 baada ya nyuma mwiko. Hatupaswi kumchekea hata kidogo. Kila anachokifanya anakifanya kwa maslahi ya nyuma mwiko na kwa maslahi ya Singida. Kwa hiyo tunapaswa kuwa macho kweli kweli na huyu adui ambao yuko mbele yetu, tuhangaike naye tunavyoweza kuhangaika naye kuhakikisha kwamba hila zake zote zinaishia ukingoni. Na sisi hata waungane timu 100 mwaka huu tumedhamiria ubaya ubwela, hakuna wa kutushusha. Wapo watu wanafananisha hawa kupewa uraia na uraia ambao alipewa Kibu Denis Prosper. Niwaambie tu ni mbingu na ardhi. Kibu Denis aliingia Tanzania mwaka 1998. Toka 98 mpaka 2021 anapopewa uraia ni miaka mingapi? Ni zaidi ya miaka 20. Sheria inasema ni miaka 10. Kibu alikuwa anastahili ama astahili? Huwezi kufananisha na mtu ambaye ana miezi 5 anatunukiwa uraia wa Tanzania. Uraia wa Tanzania hauwezi kupewa kwa sandakarawe namna hiyo. Ni raia mwenye heshima kubwa, na anayepewa anatakiwa kweli kustahili kupewa uraia wa Tanzania. Sio utashi wa mtu, sio kupenda kwa mtu. Na ndio maana sisi Simba Sports Club tunatangaza wazi kwamba hili tunalibeba kinaga ubaga. Tukishinda tumeshinda, tukiweza tumeweza, lakini hatutanyamaza kimya. Na sio hapa tu, chochote ambacho tutakiona kinakwenda kinyume na sheria za mpira wa miguu, kinyume na sheria za nchi, sisi ndio wenye hii nchi, tutahangaika nalo kinaga ubaga mpaka tufahamu ultimatum yake. Hatutaacha watu wafanye mambo kiholela.
We jamani, ubaya ubaya ubaya, jamani ubaya, jamani ubaya, jamani ubaya, jamani ubaya,
Leo hii ukienda Singida kuna Mnyaturu anaitwa Bada, anaongea tu Kifaransa. Nyinyi mshawahi kuona? Yaani ni Mnyaturu, ajui Mnyaturu, ajui Kiswahili, ajui Kiingereza, anaongea tu Kifaransa. Hatuwezi kuvumilia mambo haya na tutahangaika nayo mwanzo mwisho mpaka hatima yake ifahamike. Ndugu zangu wana Simba, hii timu ni kubwa sana na ninyi mmetupa dhamana ya kuisimamia hii timu, mmetuamini. Maana yake ni kwamba na sisi tunapaswa kujitoa kadri tunavyoweza kuhakikisha kwamba tunailinda thamani, tunalinda hadhi na tunalinda brandi ya hii taasisi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hatutakubali yoyote chochote kije kishindane na Simba Sports Club kwa kutumia nguvu nyinginezo. Tutahangaika naye kadri tunavyoweza kuhangaika naye kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inasimama imara. Na tuweke wazi, sisi hatukatai ushindani, sisi hatuogopi ushindani. Ushindani ndio kitu tunapenda. Tumecheza mechi ngumu sana safari hii, na hizo mechi ndizo ambazo zimetusaidia sisi kufuzu kwenda robo finali. Kwa hiyo hatuogopi ushindani, lakini uhuni wa nje ya mpira huu hatutakubali hata kidogo. Tutahangaika nao kadri tunavyoweza kuhangaika nao. Maisha yetu yote tumeitoa kuhakikisha kwamba Simba inasonga mbele, na tena bora wangefanya hivyo miaka yote, kwa mwaka huu ambao ubaya ubwela umezaliwa, hakuna kitakachopita mbele ya macho yetu alafu tukanyamaza kimya. Tutahangaika nacho. Ndugu zangu, baada ya kusema haya niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana kwa kuja kuitikia wito wa kuzindua tawi hili. Na sasa nisimame kidogo ili wanasimba tuonane, Hiyo waandishi mnaweza mkasogea kidogo ili tuzungumze na wanasimba ana kwa